Na mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku kadhaa hapa nyuma zilizopita kulikuwa kuna hii habari ambayo inamuhusu MARIOO na DIAMOND Platnumz, ambapo katika habari hiyo bwana ni kwamba kuna mambo mengi sana yalikuwa yakizungumzwa, na moja kati ya vitu ambavyo vilimeke headline kuhusiana na hiyo situation ni kile kitendo cha MARIOO kumfuata DIAMOND pale katika uwanja wa Tanganyika Packers, kipindi ambacho mara tu baada ya performance ambayo ilikuwa inaendelea pale, baada ya DIAMOND kuperform kushuka, alivyoingia tu kwenye gari MARIOO alimfuata na kwenda kumsalimia. Sasa the way ambavyo MARIOO alivyoenda kumsalimia DIAMOND Platnumz bwana, wadau mbalimbali huko mtandaoni walianza kuzungumzia hilo swala, kila mtu akawa anazungumza la kwake, maana MARIOO alionyesha heshima kwa DIAMOND akamwita mzee, alafu then ndo akaenda pale kupiga naye story. Na ikumbukwe tu kwamba tukio hilo limetokea mara tu baada ya siku chache nyuma yake ni kwamba MARIOO alikuwa ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anajigamba kwamba yeye ndiye msanii namba moja hapa Tanzania, yeye ndiye msanii bora wa Bongo Flava hapa Tanzania, jambo ambalo watu wakawa wanashangaa kwamba imekuwaje MARIOO anajigamba yeye ndo msanii namba moja wakati kuna wasanii wenzie wakubwa wakina DIAMOND, wakina Harmonize, Rayvanny na wengine kibao, imekuwaje yeye ana claim kwamba yeye ndo msanii namba moja? Na kitendo kile cha yeye kwenda kumsalimia DIAMOND kwa heshima vile, watu wakajua kwamba ni kama vile MARIOO alichokizungumza kule Instagram hakuwa anamaanisha, maana alionyesha kwamba kuna mkubwa kwake kwa jinsi tu alivyoonyesha nidhamu kwenda kwa DIAMOND kumsalimia.
I've been dreaming of my whole life.
Sasa wadau mbalimbali huko mitandaoni bwana walizungumzia sana hiyo mada, na moja kati ya wadau hao bwana si mwingine bali ni Suma Mnazaleti. Huyu ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambaye alipata umaarufu kutokana na kolabo ambayo aliifanyaga na Ommy Dimpoz miaka kama 9 au 10 iliyopita. Sasa huyu Suma bwana amekuja kuzungumzia hii mada ya MARIOO. Alizungumzia hiyo mada ya MARIOO akadai kwamba kupitia Insta story yake pale juu aliandika kwamba wasanii bwana wakiwa Insta wanatupostia, oh, mimi ndo msanii namba moja kwa sasa, wakikutana naye wanamuita mzee. Yani hapo hapo, yani Suma Mnazaleti alikuwa anamaanisha kwamba MARIOO alisema yeye ndo msanii namba moja, lakini alipokutana na DIAMOND akaonyesha respect akamuita mzee, ni kama vile yeye MARIOO amejishusha. Umeona bwana, lakini hakuishia hapo. Suma Mnazaleti akaendelea kusema kwamba hebu sasa mslide muone mzee wake Totobadi, then akaiambatanisha na ile video ya MARIOO alivyomuita DIAMOND mzee, alafu akaenda kumsalimia.
This is a long road we crave for a ray of
Sasa msanii huyu ambaye alitrend kutokana na hiyo story huko mtandaoni, bwana Suma Mnazaleti, ni kwamba leo tumepata taarifa kwamba amepata ajali, na amepata ajali wakati anatoka MBEA, alikuwa yuko na Harrier, gari yake ni Harrier nyeusi, ndo hiyo gari ambayo amepata nayo ajali. Kwa hiyo iliingia tu mtaroni, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba hamna mtu ambaye amepoteza maisha. Tumeona kwamba airbags zote zimefumuka, lakini pia gari imeingia mtaroni, haijapinduka wala nini, haina damage kubwa sana, lakini hapa kutoka lazima iburuzwe. Na Suma Mnazaleti mwenyewe pia ametoa hiyo taarifa kwamba yeye mwenyewe yuko salama, lakini katika wenzie ambao alikuwa nao mmoja amevunjika mguu. So hapa bwana, nadhani yuko hapa mwenyewe, nataka umsikilize akiwa anaelezea kuhusiana na hicho ambacho kimemkuta wakati anatoka safarini huko MBEA.
Nimepata ajali mbaya sana bana, nimepata ajali mbaya sana ya gari sasa hivi kama mnavyoona Igawa hii mbele, kwa natoka MBEA asubuhi hii sasa hivi, ila Mungu mkubwa, nilikuwa nimekaa mbele kwenye siti hapa.
Huyo ni Suma. Huyo ni Suma Mnazaleti akiwa anaelezea kilichotokea, na hiyo honi unayoisikia ni kwamba gari ilikuwa haijazimwa na honi ilikuwa inalia muda wote, labda wangechomoa betri ingekata, lakini hiyo honi ni honi ya hii gari ambayo amepata ajali. Ndio maana wakati anaongea hapo unasikia honi inalia.
Unaona airbag hiyo hapo, ndo nilipokuwa nimekaa mimi. Gari ndo hii. Ajali mbaya sana tumepata sasa hivi hapo tunavyoongea, ila Mungu mkubwa, Nimetoka salama, tumetoka salama. Mungu mkubwa sana, Mungu mkubwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bana, nimepata ajali mbaya sana ya gari, ajali mbaya sana ya gari nimepata sasa hivi Igawa hapa, pata ajali mbaya sana ya gari, kwa natokea Mbeya. Hiyo airbag unayoiona hapo mbele ndio nilipokuwa nimekaa mimi. Hiyo airbag ndio imepiga kifuani kwangu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tuko Ilembula hospitali hapa Ruthelani, mwanetu ndo anashuka huyo hapo. Tulikuwa msaada na watu wa daladala. Unaona bwana, wilaya ya Ilembula.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa kuna peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta Suma Mnazaleti, na hapa bwana, nataka nikusomee baadhi ya pages the way zilivyokuja kuripoti kuhusiana na swala hilo.
Together we're gonna scare the fear itself.
Kuna page hapa ameandika kwamba bwana rapper Suma Mnazaleti amepata ajali ya gari Mbeya. Video zimesambaa mtandaoni akiwa anaeleza jinsi hali ilivyokuwa, lakini chanzo cha ajali tunaona kwamba Suma bado hajazungumza au kuweka wazi kuhusiana na nini hasa kilichotokea mpaka kupelekea gari yake hiyo ikapata ajali na kuingia mtaroni. Peji nyingine hii hapa wameandika kwamba msanii wa Bongo Flava Suma Mnazaleti amepata ajali maeneo ya Mbeya na gari yake asubuhi ya leo wakati akitokea mkoani humo. Lakini pia wadau mbalimbali wamekuja hapa kuweka maoni yao katika comment section. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Suma Mnazaleti kushare hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ajali hiyo ambayo ameipata huko Mbeya.
When I'm with you, that's how I do.
Kuna mdau hapa ameandika kwamba baada ya kupata ajali, cha kwanza kabisa umewasha kamera alafu unalamba lipsi licha ya kuposti Instagram. Ni kwamba umeanza kwanza kulamba lipsi alafu ukawasha kamera unaongea huku ukiwa unalamba lipsi. Kuna mtu ameandika hivyo.
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna
Kuna mdau hapa amesema kwamba huyu jamaa anayetangaza kwamba amepata ajali mbona analamba lipsi? Ni kweli amepata ajali huyu au ameona hii ajali ni content kwake? Mdau mwingine amesema kwamba bwana wabongo bwana, watu wameanza kuweka comment za vituko kwenye ajali ya huyu jamaa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba wewe unasemaje ajali mbaya sana huku una rekodi na unaongea. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, hali sio gali. Nishazika watu kibao kisa haria.
I've been dreaming of my whole life.
Mdau mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, we kwa uchawa na unafiki wa kudisi matajiri lazima ukutwe na jambo, shauri yako.
Hoping the better.
Kuna wadau wengine hapa wamekuja kusema kwamba juzi tu ulikuwa unamponda MARIOO, leo hii yamekukuta.
Running forever, I'll be
So ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.